Yaani kiuhalisia, kiukweli Diamond hawezi kuruka hii changamoto na hawezi kuhakikisha anatokataa katika sakata kama hii. Ndio maana sasa hivi tunamganda, tunahakikisha anazungumza kile kilichofanyika na kilichotokea, kwa sababu kwa uhakika, yani walipofika kuanzia mlinzi, dada wa kazi, kila mmoja anaothibitisha kwamba Diamond alienda nyumbani kwa P Diddy na waliingia ndani, licha kwamba kuna mambo ambayo yaliyofanyika kama swala zima la kupati na kufurahi na kuenjoy na masuala mengine ambayo Diamond yeye kama yeye alisema kwamba hawezi kuyaweka wazi. Ni jambo gani ambalo Diamond yeye ilimfanya azungumze kwenye media, tena kwenye interview, akisema kwamba kuna maswala yaliyofanyika hawezi kuyazungumza? Hapa ni maswala gani na ni kwa nini aseme kwamba hawezi kuyazungumza? Kwa sababu ingekuwa ni mazuri, naamini kabisa Diamond tunavyomjua mwamba wa kujibrandi angezungumza tu. Kama ni swala zima la kolabo, manake angezungumza kwamba kuna kolabo inakaribia kuja, so watu wa stay tuned. Lakini kuna jambo inaonekana haliko sawa. Yani hapo moja kwa moja tunapata swali la msingi, kuna shido. Yani Diamond kitendo cha kusema kwamba yeye hawezi kuzungumza kilichofanyika akiwa nyumbani kwa P Diddy, hapa tunapata majibu ambayo yako wazi sana, na mpaka muda huu tunamsubiria aweze kuzungumza na atupe ukweli na uhakika, ili mradi kila mmoja aweze kuelewa kama ni tayari alipitiwa ama la, na kama je zilikuwa ni pombe, basi tunataka kujua yani changamoto ni nini na shida ni nini, ama changamoto ndo pesa, kwa sababu kama unavyojua P Diddy yeye kazi yake kubwa ni kufanya lile swala, lakini mwisho wa siku pia kipato chako ana uwezo wa kukiongeza na kukufanya ukawa tajiri na ukawa maarufu zaidi, na akakupa connection zaidi za wewe kuweza kufanikiwa kimaisha ya mziki na maisha yako ya kawaida. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.